Katiba. Hii katiba ndiyo sasa inajulikana kwenye serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Hii ndio katiba yetu ya Wapentekoste Assemblies of God PAGT. Hii hapa, usisahau, tunayo katiba na unayo haki ya kusema siku moja, mchungaji, hebu tusome hiyo katiba inasemagaje? Usiwepo tu, ni halali yako. Mungu akubariki sana. Ninayo usiwe na mashaka kwamba kweli hayo yote mchungaji atakuwa nayo. Katiba tunayo, lakini pia tuna kanuni yetu. Unajua kanuni ya TAG tofauti na kanuni yetu, wakati mwingine kanuni ya EAGT tofauti na kanuni yetu. Tunaita sasa zile taratibu, si ndio? Pengine mwongozo, namna ya kuongoza ibada, muundo wa uongozi ni tofauti tofauti. Kama ilivyo kuongoza ibada. Unajua mgeni akifika anaweza akashangaa kwamba hivi hapa wanaanzaje ibada hivi, mbona ni kama hawajaokoka? Wengine nilifika mahala wanaanza na neno ndio wanamalizia sadaka. Sasa ni muundo wa hilo kanisa. Kwa hiyo tuna kanuni yetu mahali hapa, tuko pamoja. Hii kanuni inampa haki mpaka na mshirika humu humu, kwa hiyo haiko mbali pamoja na nini na katiba. Kwa hiyo kanuni tunayo, iko siku tutaisoma, itatusaidia na utaelewa, pengine unaweza kuuliza swali. Lakini pia tuna kitabu kimoja kinaitwa cha ibada. Hiki kitabu cha ibada kinasimama pamoja na viongozi kama aposto kwa ajili ya kubariki watoto na namna gani ibada za maziko, harusi na kadhalika. Hiki kitabu nacho kinaitwa ni mwongozo wa kutuongoza katika hayo. AIC wanavyo, EAGT wanavyo, TAG wanavyo. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe, na chenyewe ninacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa mkakati wa mwaka huu tuna kitabu kimoja kinaitwa Darasa la Wanafunzi. Hivi vitabu ndani ya kanisa la TAG wanavyo, na hata mimi nashukuru vijana walinipatia, ninacho. Lakini zaidi ya yote siwaonyeshi cha TAG, tunaonyesha cha kwetu cha PAG. Ukigugo ama ukatafuta kwenye mitandao utapata nembo ipo ya muundo wa dunia nzima, alafu katikati kuna msalaba, halafu juu yake kuna moto. Ndio maana nasikia moto moto moto, huo ndio moto, moto wa kuchoma majambazi na wezi wa fungu la kumi. Hapo tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninamshukuru Mungu, wakati nimeondoka kwenye kikao kilichopita, nimepata katiba ya makanisa yote ya Kipentekoste, PEFA, sijui wapi, Mlima wa Moto na nini. Hiki hapa ambacho kinaitwa CPCT. Tuko pamoja. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeingizwa sana kwenye hayo makundi, na mimi nimekuwa nikivitaka ili kusudi vinisaidie kujua haya makanisa umoja wao unaendaje. Kwa hiyo katiba tunayo, mkiulizwa katiba ya umoja wa makanisa tunayo mahali hapa tuliipata, na Mungu abariki sana. Na lingine ambalo nataka niseme ni hili hapa, ni kwamba tuna mgeni wetu mahali hapa. Kama unavyoweza kuona, ukitupa macho mbele kabisa huko mwishoni kwenye ukuta kabisa kule, utaona mtu mmoja amekaa peke yake. Usiangalie tena mama mchungaji, yeye tulikuwa tumekaa naye moja tu tangia mwanzo alikuwa peke yake. Yeye atajitambulisha jina lake, ila ni mgeni wetu. Amen. Miongoni mwa wageni na yeye ni mgeni pia. Lakini pia tukisema ni wilaya, ndio wilaya yetu pia. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye yumo ndani ya wilaya yetu ya Geita, na ni mchungaji ambaye ametubeba sana katika haya maeneo, kwa mambo ya misiba, kwa mambo yoyote tukimhitaji. Nampenda. Sasa si tu kwamba ni mgeni mwenyeji, lakini pia ni rafiki yetu wa karibu, anatupenda. Sikuwa na taarifa sana za kwamba oh baba, tarehe ngapi ninakuja, lakini nilipokuwa najiandaa nichomoke nije kwenye mafunzo ya asubuhi, nikasikia nje pikipiki ta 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 ta, nikasema nini hiyo? Ile natoa hivi uso hivi, mkurugenzi ananiambia tumepata wageni. Nikasema labda ni kuanzia 5, 6, 7, kumbe ni mgeni. Sasa nikarudisha majembe ndani kwanza, Na hiyo pia ikawa ni sababu ya kuchelewa kwangu. Sikiliza nikwambie, nilitaka leo, nilikuwa na mudi mkubwa sana, au modi wanaitaka hivyo, morali wa kutaka tuombe sana. Yaani nilikuwa nataka tuombe sana, ingalau hata dakika 45 au ikiwezekana saa nzima tunaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikatuliza majembe kwa sababu ambazo hazizuiliki. Kwanza mgeni amekuja, cha pili amepita kwenye barabara, vumbi na lenyewe lipo tu, ukimwangalia kweli amechafuka, na kuhani hatakiwi kwenda hivyo, inabidi kwanza apige utakaso, si ndio? Amepiga utakaso akakaa vizuri, ndivyo unavyomwona amekaa smart hivyo, utafikiri kukanyaga barabara. Nikamwambia baba, hakuna pressure, tutafika kwenye ibada. Na sasa yuko vizuri, tatizo ni moja tu, hajanywa chai, na nilimnyima kwa makusudi kwa sababu tulikuwa tumechelewa, ila ninajua huwaga hakwaziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata chakula cha mchana. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe kwa huyu mgeni kuwa naye. Sasa tunafahamu zipo siku zingine ambazo Mungu anazitengeneza mwenyewe. Niliwaambia Krismasi tutakuwa na wageni mahali hapa, niliwaalika mimi, na kwa sababu niliwaalika ni kwa ajili yetu tufurahi nao, lakini pia watuletee neno la Mungu. Ikiwezekana watakuja na wanakwaya, na Krismasi hii tuwepo mahali hapa tutulie na sisi tule nyumbani. Sasa nafikiri jambo linapendeza. Sasa hao ni mipango yetu. Nishukuru sana kwa makofi mazuri. Kumbe mnapenda hii. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi popote, si wanakwaya si wanani, tunakula hapa hapa nyumbani na wageni wetu. Na kwa sababu hiyo, huyu sasa ni yule ambaye mimi namhesabu kama wageni waliokuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa amewapa kadi, Ibrahimu alikuwa amewaandaa. Lakini kama ni rosi sasa ilikuwa ni rosi, maana ilibidi ng'ombe ianguke chini. Kama ni rosi ni rosi. Alafu kama ni ujinga, si huyu mzee Ibrahimu nani Ibrahimu alikuwa mjinga. Yaani mgeni wa kupita tu unaangusha na ng'ombe. Kuna wageni wengine wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mgeni mwingine wa tofauti. Sasa huu ugeni wa huyu baba ni wa tofauti, na unalazimika, tutamwambia umekuja utusalimie, tunakubariki, na mama ataenda akaone tulichokifanya hapa Miembeni. Na nina neno moja ambalo nasema PAG Miembeni huaga hatuishiwagwi. Wangapi wanaishiwa? Nyosha mkono kama wapo, tuwapige sala ya toba, kwa sababu huwezi ukaishiwa. Una mikono, umelala na hema, umeamka vizuri, haujatuambia una kichomi, yaani miguu mizima, wiki nzima Mungu amekupa, eti hujafanya kazi ya kupata chochote, alafu tukaanza kusema hali ni mbaya. Unamaanisha hali ya hewa au pumzi tunayovuta? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaje hapo? Yesu atashinda kuelewa. Hali ni mbaya ikoje mama yetu? Pumzi. Na wakati huo hatuko chooni, wakati huo hatuko bafuni. Yaani tuko tu kwenye hewa nzuri. Hebu mwambie jirani yako ni hewa nzuri tu na hali ni nzuri. Wazembe wanaoanzaje Jumatatu anarandaranda tu, Jumanne anarandaranda tu, Jumatano shibaruba hali anaulizwa, anamwambia pandisha ule kwa mwana moto. Ni kama kutoka hapa na wapi kweli? Wewe acha kutengeneza makadirio ya safari, beba jembe, umeshaonyeshwa kazi ziliko. Utawauliza ukifika huko kwa mwana moto, si ndio? Acha tena kuanza hizo longolongo. Yuko unatuambia kazi, kumbe hutaki kazi. Sukari ndio imejaa kwenye mikono, si ndio? Alafu ukija hapo nasema Bwana ananiona. Tukikukaribisha utuletee pambio. Ameniona, ameniona. Bwana ameniona, ameniona. Na hata sisi si Bwana tu, na sisi tunakuona kwamba wewe ni mvivu, wewe ni mzembe, purana hazimo, ila sio za kwenda kuzini. Hiyo sio purana, wewe ni uharibifu.
Kwa lazima tunakuwa na sadaka zetu. Tuko pamoja. Sasa kweli ukose ibada ya Jumatano na sadaka huna wale. Halafu na Ijumaa na maombi hukupiga. Ulikuwa unafanya nini? Hivi wewe kweli mpaka Jumapili bado natuambia na leo nina hatari ya kwenda kulala nje. I say, wewe ulitakiwa hata viboko. Yaani wewe watu wengine sio hata wa maombi. Tuseme eti njoni tuwaombee Bwana atende. Yaani wale Yesu angelikuwa ameshaweka hapo ingalau kwenye amri zile 10 akaongeza pamoja ya kwamba watu wasiofanya kazi bakora, tungelikuwa tunaambizana wazee, kusanyako bakora 5 na mimi 5, tunazipanga humu kanisani. Watu wa aina hiyo tunasaidiana, hawakosi wanajeshi. Tunaosikia wanasema moto moto, ni moto kushikilia miguu. Charazo wa kwanza chwa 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 chwa, unaenda umelia, alafu akili inakaa sawa. Sasa hata andiko linasema hivyo, fimbo huondoa ujinga ndani ya kichwa cha nani? Wote waliompokea Yesu amfanyika kuwa wa. Kwa hiyo wewe hutakiwi kupigwa bakora. Ndio nasema wale wadogo wadogo tu, na wewe ni mtoto. Bakora inaondoa nini? Ujinga. Sasa tunaanza na lipi? Tupakie neno au tumalize kwanza hili tumbariki, halafu mzee ashushe tu upako? Yote ni sawa. Tunamaliza hili tena sasa kwa magrupu. Vijana ninajua hukuwaona, walisema nimepelea, kuna mgeni naweka akiba. Kweli kwenye sadaka hamna. Kwa wageni wanashukuru, wanafurahia, ay, yeye ni hamna. Tunarudi mgeni hamna. Jamani, tunajawa furaha. Kuna kapambio kamoja ka zamani miaka ya nyuma, nimejawa na furaha ninapomwimbia, nimejawa na furaha ninapomwimbia, ninapomwimbia Bwana, ninapomwimbia Yesu, ninapomwimbia Bwana. Twende. Mwingine hata ukileta haka kawimbo na mawazo tu. Ulimba ndo mchungaji unena hana lisigara no. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu ni nini? Ni raha. Mchungaji.